Leo ni siku ya Jumatano tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Jukumu langu hapa ni moja tu, kukutembeza katika habari Tanzania, kisha tutakuwa sote katika habari za kimataifa. Baadaye tutaweka kikao mahali fulani panaitwa Uchumi Zoni, huku nikimsubiri Jacob Mbuya ili aweze kukutembeza viwanjani. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameanza ziara ya siku mbili mkoani Simiyu na kuwataka wananchi wa mkoa huo na Watanzania kwa ujumla kupuuza watu wanaoendesha siasa alizozitaja kupitwa na wakati kwa kutumia baadhi ya vyombo vya habari kutangaza kuwa Tanzania inakabiliwa na baa la njaa. Rais Magufuli yeye amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika uwanja wa shule ya msingi Somanda mara baada tu ya kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya mkoa wa Simiyu na kufungua barabara ya Lamadi hadi Bariadi.
Mtu anazungumza mpaka pofu linamtoka. Tumekufa ng'ombe 17,000. 17,000 ng'ombe inakufa ya kwanza, umeangalia tu. Imekufa ya pili, imekosa maji, wewe unaangalia tu. Zinafika mpaka 20 zimekosa maji, umeangalia tu. Mpaka 30, mpaka 100, mpaka 1000, mpaka 17,000. Wakati magari masemitera yako hapo, sinaenda ukazibebe ukauze, zikachinjwe kule watu wale upate mapesa. Zile ni siasa zilizopitwa na wakati. Kwa hiyo watatumika, lakini sitawasikiliza. Wataandika wala sisikii. Nataka Watanzania wafanye kazi.
Amesema kumekuwepo na baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihamasisha wananchi na kutumia baadhi ya vyombo vya habari kutangaza baa la njaa, wakati wanasiasa hao hao ndio waliopitisha bungeni kutaka nchi iuze chakula nje ya nchi. Akizungumzia gharama za ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Simiyu, Rais Magufuli ameutaka uongozi wa mkoa wa Simiyu, Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Majengo nchini TBA kukaa na kurejea gharama za ujenzi wa hospitali hiyo wa shilingi bilioni 46 huu kuwa hauendani na hali halisi ya aina ya jengo linalotakiwa kujengwa, na kisha akatoa shilingi bilioni 10 ili kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo.
Huwezi ukajenga jengo la ghorofa moja tena la ajabu ajabu halafu nasema zitahitajika bilioni 46. Haiwezekani. Na siku ya kufungua nitakuja kulifungua mimi mwenyewe. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuambizane ukweli. Pamekuwa na mtindo wa kuchezea chezea fedha za wananchi.
Rais Magufuli pia ameutaka uongozi wa mkoa wa Simiyu kuendelea na ujenzi wa mradi wa tank la maji katika mlima wa Ngasamo ili tu wananchi wa mkoa wa Simiyu ikiwemo wilaya ya Bariadi kupata huduma ya maji badala ya kukwama kutokana na mwekezaji mmoja kutaka kuchimba madini ya nikel katika mlima huo.
Tenki liwekwe pale pale kwenye mlima. Kama nafikiri kuwekwa tenki pale wananchi wa hapa wakose maji kwa sababu yeye hakuwekeza, futeni leseni yake. Hakuna cha feasibility study, hakuna cha detailed design, hakuna cha mambo ya mazingira. Tenki lijengwe pale, watu wa Bariadi wapate maji. Na kama kuna mtu yoyote wa Wizara ya Nishati na Madini ambaye atazuia tenki pale kujengwa, aache kazi. Ndiyo serikali yangu inavyokwenda. Inawezekana isiwafurahishe watu, lakini haiwezekani Watanzania hawa 1,600,000 wakose maji kwa sababu ya mwekezaji. Ni kukosa mwelekeo na kumfanizia dhambi Mwenyezi Mungu.
Naomba nikukumbushe tu kwamba hii ni awamu ya 5.
Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania wamefungua kesi ya kupinga baadhi ya vipengele vilivyomo katika sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, unajua ni vipengele gani vimepingwa? Mimi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza kwa taarifa ambayo ameiandaa, inasomwa kwako na Tamim Adam.
Novemba 5, 2016, Bunge lilipitisha sheria ya huduma za habari.
Kukamilika kwa sheria hii pia kutapanua wigo wa upatikanaji wa habari kupitia mitandao ya internet na kukidhi kasi ya maendeleo ya haraka ya teknolojia ya habari na utangazaji.
Sheria hiyo ambayo tayari imesainiwa na Rais John Magufuli, baadhi ya vipengele vyake vimepingwa na Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania katika Mahakama ya Afrika Mashariki.
Haki za kujieleza, haki za kupata habari, haki za kutoa habari, na serikali yetu kama mmoja wa nchi huru za nchi za Afrika Mashariki inatakiwa ihakikishe kwamba haivunji vifungu hivyo.
Unajua ni vipengele gani vinakinzana kwenye sheria hiyo?
Mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kifungu cha 6D, kifungu cha 7, kifungu kidogo cha pili vinaongelea masuala ya demokrasia.
Jenerali Ulimwengu ni miongoni mwa mawakili sita katika shauri hilo.
Kanuni zinaweza kubadilisha sheria. Kanuni ni njia na mbinu za utekelezaji wa sheria, na kama sheria hiyo ni mbovu, basi na kanuni zenyewe zitakuwa zinapigilia misumari katika sheria hiyo hiyo mbovu.
Kinachosubiriwa kuanza kutumika kwa sheria hiyo ni kutungwa kwa kanuni za kuiongoza kutenda kazi.
Wakazi wa kitongoji cha Nsanzale wilayani Bagamoyo wameiomba serikali iingilie kati mgogoro uliopo baina yao na gereza la Bagamoyo baada tu ya uongozi wa gereza hilo kuwazuia wakulima hao kutumia mashamba yao. Kwa taarifa zaidi na kuomba tujiunge na Masud Saleh.
Ni msimu wa kilimo, kila mkulima anafurukuta huku na huko kuhakikisha kuwa anapambana kuchapa jembe kweli kweli, ili mradi apate mazao na mkono uende kinywani. Kwa mkulima yoyote yule, njaa ni adui yake namba moja. Wakati wakulima hao wakishangilia msimu wa kilimo, hali ipo tofauti kabisa kwa wakazi na wakulima wa kitongoji cha Sanzale wilayani Bagamoyo ambao wamekumbana na zuio la gereza la Bagamoyo linalowataka kutotumia mashamba yao kwa kigezo kwamba mashamba hayo yameingia kwenye eneo lao la gereza.
Tunakwenda kutiwa pingu jamani, pingu mama yake ya Mungu, unatiwa pingu mikononi, tunaonewa.
Wakuu wa gereza wote wanaikuja hapa, hakuna anaivuka barabara kutoka Bagamoyo mjini kwenda Msata kuvuka upande wa kulia.
Akizungumzia tatizo hilo, mwenyekiti wa kitongoji hicho Mwalimu Omari amesema wananchi wake wanaendelea kupata matatizo kupitia mgogoro huo kutokana na vipigo wanavyovipata kutoka kwa baadhi ya waaskari wa jeshi la magereza.
Suala la Sanzale limefika vizuri sana, linatakiwa busara ndogo sana, wananchi wapate haki yao, wananchi waendelee kulima.
Hata hivyo, Clouds TV ilimtafuta mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga ambaye amekiri kupokea malalamiko ya wakulima wa kijiji hicho, lakini anachokisubiri kutoka kwao ni hati za umiliki wa shamba hilo.
Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limewataka mashekh, maimam na waumini wote wa dini hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu kufuatia maeneo mengi ya nchi kukabiliwa na ukame ambao umesababishwa na ukosefu wa mvua za kutosha. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Binadamu, wanyama wa mwituni na hata wale wa kufugwa huwa katika wakati mgumu pindi ardhi inapokumbwa na ukame. Maeneo mengi ya nchi yanatajwa kukabiliwa na ukosefu wa mvua za kutosha, hali inayoashiria uwezekano wa ukame kubisha hodi. Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA linaguswa na hali hiyo na kuwataka waumini wa dini hiyo kote nchini kuhakikisha wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Maimamu walete kunuti misikitini, Lakini pia dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu atuepushe na hili ambalo tunaliona kwa hakika linatishia sana.
Mbali na hilo, baraza hilo limeweka utaratibu maalum wa kuwateua watu wa kulisemea.
Sheikh Hamis Said Mataka na Sheikh Hassan Saidi Chizenga kuwa wasemaji rasmi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa niaba ya Mufti.
Afya yake imeyumba na umri wake umemtupa mkono, hatua inayomlazimu kustaafu nafasi yake ya ukatibu mkuu wa baraza hilo.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kufanya kazi na mamufti watatu, na hivi leo kwa hiari yangu naomba kupumzika kidogo, lakini pia kwa kuwa hizi ni kazi za dini, huwezi ukasema unajitoa moja kwa moja.
Baraza hilo la Waislamu nchini BAKWATA limetahadharisha cheo cha shehe mkuu kutotumiwa na ngazi ya shehe wa mkoa, wilaya na hata kata, na kwamba cheo hicho kitumiwe na shehe mkuu wa Tanzania pekee.
Siku moja baada ya chama cha wananchi CUF upande mmoja kushutumu upande mwingine kuhusika na wizi wa fedha za ruzuku zaidi ya shilingi milioni 300 kupitia akaunti ya chama hicho, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imewataka wenye malalamiko yao kuyawasilisha. James Latuye ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Mgogoro ndani ya chama cha wananchi CUF unapoelekea, ni dhahiri kuwa busara zinahitajika kuumaliza ili kuepuka kuendelea kuwagawa wafuasi na wanachama wake. Jana mwenyekiti wa kamati ya uongozi CUF asiyetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Julius Mtatiro aliushutumu upande wa Profesa Ibrahim Lipumba kuhusika kuchota ruzuku ya chama kupitia akaunti ya chama wilaya Temeke.
Unaweza ukashangaa hii inatokeaje? Alafu baadaye wale walivyotoka kupeleka fedha za kwanza ndio wamerudi NMB Kariakoo, wamechukua milioni 149 na laki 5.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho wakataka kujua sababu ya ruzuku kutolewa wakati tayari chama hicho kilishapatiwa barua ya kusimamisha utoaji wa ruzuku.
Kama kuna mwanachama yote wa CUF ana malalamiko au anaona kuna kitu chochote anapaswa kuwasiliana na msajili wa vyama vya siasa kuhusu fedha ya ruzuku ambazo zimetolewa kwa chama cha CUF, basi ayawasilishe katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu masuala ya ruzuku huwa ni yanapelekwa kwenye chama na chama kina akaunti kwa msajili.
Aidha, ofisi hiyo ya vyama vya siasa ikatoa tahadhari kwa viongozi wa chama hicho wanaojivika vyeo visivyo vyao, huku wachambuzi wa vyama vya siasa akiwemo Onesmo Olengurumwa akieleza madhara ya mgogoro unaoendelea.
Mtatiro sio kiongozi wa CUF. Mtatiro sio kiongozi wa CUF. Viongozi wote wa chama cha siasa, viongozi wa kitaifa wanasajiliwa na msajili wa vyama vya siasa na orodha yake iko ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Unapoona chama kinakuwa katika mgogoro wa ubinafsi ubinafsi, kama taifa tunapata hofu kubwa sana kwamba chama hiki bado ni chama cha wananchi au ni chama cha watu binafsi.
Ni dhahiri kuwa busara zinahitajika kumaliza mgogoro huu.
Leo ikiwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2017, kama kawaida, Mwewe pia jicho lake limekwenda sehemu. Ni wapi? Mimi nikusihi tuungane na jicho la Mwewe ili sote tuweze kujua Mwewe ameona nini siku ya leo.
Mwezi wa 9 sasa, serikali ya mtaa ya Kigogo Mkwajuni bado iko kwenye choo. Ndiyo, kazi za ofisi hii zinafanyika kwenye choo bila hofu yoyote, tena kwa mapana kabisa. Mwewe anauliza, hivi jukumu la kujenga hizi ofisi za serikali za mitaa ni la nani hasa? Hebu ona hali hiyo. Oneni ndugu zangu, hiki ni choo kilichotolewa msaada kwa ajili ya wakazi wa eneo hili, lakini uongozi wa serikali ya mtaa ya Kigogo Mkwajuni walipoona hawana ofisi, wakahamishia ofisi yao humo, mafaili yote ndani ya choo. Hebu angalia vizuri upande huu, huduma zinaendelea kama kawaida. Mashimo ya vyoo yamefunikwa na kazi zinaendelea. Lakini pia upande wa pili, huduma za choo, watu wanaingia humo. Mwewe anawauliza wahusika, je, ni sawa ofisi hii muhimu sana kufanya shughuli zake kwenye choo? Kama ni sawa, basi wapelekeni bendera ya utambulisho, maana leo mwewe hakuiona. Kutoka Kigogo Mkwajuni, mwewe ameshaonesha, halafu anaruka zake huyo.
Asante sana, tutakuwa sote habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.